Na yeye ndiye anatufunulia vitu vingi kuhusu kanisa na mwendo ya kanisa. Na yeye ndiye anatufundisha msingi wa kanisa. Imani ya mitume inatoka katika mafundisho ya Mtume Paulo. Maagizo yoyote tunayopewa katika kanisa inatoka kwenye barua za Mtume Paulo. Kwa sababu gani? Paulo Yesu alimchagua baada ya mitume 12 kuja kusimika kanisa na kuliagiza na kupambana kujua vita ya kiroho ni nini. Mnajua Paulo alipigwa banaita 40 coups moins. Paul a été maltraité, frappé 40 coups moins un. Ni kusema nini? Kwa mateso ya Yesu, Paulo kwa ajili ya kanisa alipigwa mapigo ya kila aina, matukano ya kila aina. Kenye kilimkosa ni kusulubiwa saa Yesu.
Yes.
Ni moya tu, hakusulubiwa.
Mm.
Na mwenye anacheza na barua za Paulo manake atapotea. Hautamwona Yesu. Iko na wivu sana juu ya kanisa. Mpaka anasema hivi, katika kuona uchungu ya evanjili Yesu alimpa, anamwambia mtu mwingine akiwaletea habari ingine, habari njema ingine, injili ingine, awe malaika ametoka mbinguni wala ni katikati yetu hapa, aseme na alaaniwe kabisa. Mnawaza ile neno mtu anaweza iongea namna hii kwa mchezo?
Uh-uh.
Kwa sababu alikuwa na uchungu ya evanjili ya Yesu. Na mwenye anacheza na barua zake akisema Paulo alisema, ni Paulo alisema. Na yeye anawaambia hii si mimi nasema, ni Bwana ameagiza. Na mwenye anaenda kinyume na hii alaaniwe.
Ndio.
Maana hauna njia nyingine utaponyokea ndani. Ni banaita passage obligé. Sasa unique. Barua hizi za Mtume Paulo ndio sasa unique ya njia ya uzima kwa njia ya wale walioamini Yesu ni Bwana Mwokozi wao. Ukiikataa, tafuta mbingu yako. Tafuta Bwana Yesu wako mwingine. Haleluya.
Amen.
Kuna wengi unaona anaanza maombi, onjo vile nimechoka. Nilikuambia siku iliyopita, ukikataa maisha ya kuomba, kufa.
Kweli.
Tafuta serikali tukuzike. Hapo hautaomba tena. Lakini tutaomba, tutafundishwa, tutaagizwa, tutasoma neno la Mungu katika kweli, tukipambana na huyu ibilisi mpaka siku yenye Bwana Yesu atatupumzisha wala atakuja kutunyakua kwenda katika raha ya mbingu.
Ndio.
Mpaka hiyo siku. Ndio maana ukisema nimechoka kuomba, tafuta serikali tukuzike. Kwako utakuwa umemalizika. Mama Donald. Hapo hautaomba tena. Msimetere hamkwake maombi. Mkaburi hamna maombi. Lakini sio mwisho wa maisha. Kungali mateso ingine inafichwa dalo dela.
Mm.
Benye wako hai wote, benye walikufa wote wako hai. Kwa sababu atapita kwa jugement.
Ndio.
Tous les morts sont vivants passeront au jugement dernier.
Voilà.
Kama bangelikuwa wanakufa inaisha amepumzika, kumbe hakuna tena tribunal ataenda pita ndani.
Ndio.
Basi mwenye alikufa anaweza pita kwa tribunal.
Hapana.
Mwenye anakufa anaponyoka tribunal za wanadamu na njaa ya binadamu na magonjwa, lakini kule kungali kesi ingali na kungoja.
Na mwisho.
Na andiko nasema Mwebre 9:27 inasema il est réservé à un homme de mourir une fois, une seule fois, et après vient le jugement.
Jugement. Ndio.
Il est réservé à tout homme de mourir une fois, hata kama kuna wengine wanakufa mara moja, mara mbili, mara tatu. Lakini kifo ni hii moja.
Moja.
Na baada ya kifo ni kwenda wapi?
Hukumu.
Hukumu na kungoja. Wote walioshakufa wako Wanangoya hukumu ya mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Alors, les disciples wenye tulitangulia nabo tuko tunarappeler ili tufike mpointi yetu ambayo tutaingilia ndani. Niko na rappeler. Diable ça veut dire quoi? Qu'est-ce signifie diable? Diabolo. Kanisa wanasahawaka. Watu mingi wanasahau